Unasikia sasa huyu bazenga ako hapa anaitwa Gilbert Kinyua, na vile tunabonga kuna wase wanasakwa juu alimgenyesha through kumkata shingo hapo hivyo KNH. Sasa wewe unasikiaje ati huyu bazenga alikuwa admitted huko KNH on 11th of December juu ya ugonjwa unaitwa cerebral disorder. Then sasa ndiye akapatikana Friday jana mangware sasa 6 am kama amegenya through katwa shingo. Aya, 3 am ya Friday jana, nurse akibonga mwenye alikuwa shift hiyo time anasema that yeye alikuja akapitia hapo hivyo na akaona that bazenga alikuwa fiti na akamwacha hapo hivyo, na sasa hata walikuwa watu wawili, ilikuwa huyu bazenga sasa mwenye anaitwa Gilbert na mwingine mwenye ako hapo hivyo kwa hiyo wadi yake. But kama mimi kuna kitu imenishtua ni condition ya hizo mabed zenye ase wana dose, but achani hiyo part saa hizi. Sasa unasikia after sasa imefika 6 asubuhi, si madam amekuja anapata wa usikisa huyu bazenga mazee kidogo mambo yake ni kama imenini. So hizi 3 hours zenye huyu madam alimwacha hapo ndio ni kama inasemekana mambo inaweza kweli happen. Sasa si ni huyu madam aambie makarao, sasa hii makarao sawa wameswing into action, wako zile wanajaribu kuangalia rada. Hasa wamejaribu kuangalia ma CCTV footage ile wajaribu kuangalia ni nini inaweza kuwa ina happen, but hawajapata any ile report yenye wanaweza release as at the moment. But KNH wamesema that wana collaborate ile vifiti kabisa na ma organizations zile zenye ziko involved, zenye zinaweza chunguza hii mambo vizuri kabisa ndio watu wajue rada. Na unajua sasa hii stuff ina raise conversation ya kama watu wako safe wakiwa kwa mahospitali, like condition ya watu iko safe. Juu una imagine hospitali mazee ndio the last place yenye unaweza dhani. Unajua ukiangalia kama kwa community vitu important zi kuanga ni hospitali, kuna kuanga na shule na kuna church. Hizo ndio places zenye watu wanaweza hepa ati for refuge. But sasa una imagine kama hospitali, na si hospitali tu yoyote wazee, imagine hospitali ile yenye hata mtu akigonjeka akiwa huko hivyo Funyula, akigonjeka akiwa na huko hivyo Butere na huko kwa Butita, ataambiwa akuje, atarifariwa moja kwa moja mpaka KNH. So unaweza imagine hiyo ni kama health system inajaribu kutushow aje ama vitu kama hizo. So cheki hiyo story ni ngori sana mazee kwa familia kama hiyo. Sasa wewe una imagine mazee umepeleka mgonjwa kwa hosi, already uko na ma stress juu ako kwa hospitali, then sasa ukipigia ngwatenje unadhani ati mambo hata ni kupatiwa tu update ama nini nini, unasikia amegenya. Okay, kugenya hata haina noma juu mtu mwenye ako hosi na wasee huwa anagenya day in day out. Basi unasikia circumstance yenye iko hapo hivyo kwa kugenya, hapo hivyo ndio penye ngori na kujia. Na ukiangalia Bazenga ni kijana mdogo sana, kijana wa miaka 39. Kijana wa miaka 39 huyo ni mtu na life inaanza 40. Huyo si ni kijana mwenye ako na maisha yake yote mbele yake. Hebu acha tuhope mambo itachunguzwa, of course juu itachunguzwa na tuone KNH wakipatiana update nyingine next, watapatiana update gani regarding hiyo matter. But Gilbert Kinyua, rest in peace mzee, kutoka hapa Mtaani TV.